Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi. Kule tulipata changamoto ya kuwa soko ni dogo, halafu Mheshimiwa Rais akataka kutujengea soko. Alipotujengea soko tunamshukuru mpaka sasa hivi soko limemalizika tena kubwa la sifa na lenye kipaji. Maana katika hii Zanzibar lile ndio soko la mwanzo, na nafikiria katika Tanzania tuliambiwa kama ni soko la tano kwa ukubwa na kwa uzuri. Na tumepata manufaa kule, tumefanya biashara japo tulikutana na changamoto za soko dogo, soko halina nafasi. Mheshimiwa Rais naye akatuona kwa jicho lake kama sisi tu tunapata tabu. Tulikuwa tushakuwa wafanyakazi wafanya biashara wengi. Mwanzo tulikuwa wafanya biashara kidogo, tulipoongezeka akatuongezea soko. Soko ametujengea la ubora. Changamoto tulizokutana nazo kule ilikuwa tuligawanyika, tulianza kuanza huku ndani mpaka tukaenda kwenye kule nyuma kule, tukawa tumejaa mpaka kule jaani. Lakini nafikiria mara hii tutaingia sote ndani ya soko, sote tutaingia ndani ya soko tena kwa nafasi.